Mtoto wangu, mtoto wangu, serikali nione, ione, nione, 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 niachie watoto, nione watoto wake bado wadogo jamani. Mama Samia, Mama Samia, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi jamani, wewe ni mzazi, mtoto anauma.
Popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo? Karibu. Samia Suluhu, natumai popote ulipo unafurahia jinsi ambavyo akina mama wanalia. Natumai popote ulipo umeridhika na kitu ambacho ulikuwa unakitafuta, uongozi. Uongozi ambao uliweza kuupata kwa kumwaga damu. Umetembea juu ya damu ya wananchi wa Tanzania. Umeogelea juu ya damu ya wananchi wa Tanzania. Samia Suluhu Hassan, ukabeba Biblia ukiwa umekanyaga miili ya Watanzania, ukiwa umekanyaga damu ya Watanzania. Nina imani kwamba umetosheka na kitu ambacho ulikuwa unakitafuta, uongozi wa Tanzania. Akina mama wanalia kwa kupoteza watoto wao. Uchungu wa mwana ajuae ni mzazi. Huyu mama amelia kumpoteza mtoto wake mwenye hakukuwa na hatia. Nitakuwekea kanda usikie. Mwenye hakukuwa na hatia, ila kosa lake tu ni kutaka haki kwa Watanzania. Samia Suluhu, utaua wangapi? Samia Suluhu Hassan, utaua wangapi? Ni swali ambalo tunauliza. Ninajua kwamba rais wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu yuko na mamlaka, cheo ambacho alikuwa anapigania, taji la kupewa ngao na mkuki kama zana za uongozi za Tanzania, ili kuweza kuhakikisha kwamba uongozi ambao alikuwa anautafuta ameupata. Wewe na familia yako mupo na furaha kwa kuibuka mshindi, kwa kupewa uongozi, kwa kupewa magari. Familia yako itachungwa na maafisa wa polisi. Familia yako wakiugua wanakimbizwa India kuweza kupata matibabu. Nyinyi hakuna kitu ambacho kinawakosa. Familia yako Suluhu Hassan hakuna siku ambayo watalia. Hebu jiulize, kilio cha huyu mama mwenye amelia kwa majonzi, mwenye amelia kwa huzuni, mtoto wake wa kipekee mwenye alikuwa anamsaidia ameacha watoto wake wachanga, mtoto wake wa kipekee mwenye angesaidia jamii yake. Wapenzi watazamaji, wananchi wa Tanzania, niwaulize tu hivi, Samia Suluhu yuko na utu kweli? Alipoona kwamba wananchi wamekataa kura zisipigwe kwa sababu hapakuwa pamefanyika reformu, kwa sababu viongozi wa upinzani walikuwa wamefungwa jela, kwa sababu uchaguzi haukukuwa wa haki na huru. Hata si angesalimu amri aseme kwamba wacha niwasikie Watanzania niwafanyie venye wanataka kabla niweze kufanya uchaguzi. Yeye kiudikteta akaagiza wauaji wakaingia Tanzania, walikuwa wanapata yeyote, wanamimina risasi, hata mpaka kwa nyumba walikuwa wanamimina risasi. Wapenzi watazamaji, itachukua miaka mingi sana wazazi kama hawa ambao wamepoteza wana wao ili nyoyo zao ziweze kupona. Itachukua miaka mingi sana ili nyoyo za hawa kina mama ziweze kupona. Ombi langu ni mashirika ya rubaa za kimataifa yaingilie kati, yafanye uchunguzi ili yeyote mwenye aliweza kuhusika kuwaua wananchi ambao hawakukuwa na hatia Tanzania wachukuliwe hatua. Namba 2, ombi langu, iwapo kuna kiongozi yeyote wa upinzani mwenye anataka kusalimiana na Samia Suluhu Hassan ndiposa aweze kumsafisha akuwe meupe kama pamba, ndiposa wafanye kazi pamoja, tafadhali kiongozi wa upinzani usifanye hilo, kwa sababu hata wewe utakuwa umenawa na kuogelea kwenye bwawa la damu la wananchi wa Tanzania. Wacha kwanza haki iweze kupatikana, ndiposa uweze kukimbilia mamlaka kama unataka, ewe kiongozi wa upinzani. Ni jambo la kusikitisha kuona akina mama wanatoa majonzi kiasi hichi. Nikimalizia, uongozi wa kupiganiwa, uongozi wa kumwaga damu, kwa kawaida uongozi huo hauishi vizuri. Kiongozi ambaye ameweza kumwaga damu, kwa kawaida akifariki huwa ni vigumu sana hata kwa wananchi kuweza kumlilia. Suluhu Hassan popote alipo, yeye amefurahia kwamba ametimiza wajibu wake wa kuingia mamlakani. Watoto wa watu wameangamia. Jinsi ambavyo hawa kina mama wanalia. Je, ingekuwa yeye ni Samia mwenye amepoteza mtoto wake kwa kupigwa risasi jinsi ambavyo Tanzania walipigwa risasi for no reason, angejihisi vipi? Ingekuwa yeye mtoto wake aliuliwa kinyama jinsi ambavyo watoto wa Watanzania waliuliwa kinyama, angefanya nini? Angelia jinsi ambavyo akina mama hawa wanalia au angefurahia? Na kuomba ukamsikilize huyu mama jinsi ambavyo anatoa vilio vyake.
Mtoto wangu, mtoto wangu, serikali nione, ione, nione, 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 niachie watoto, nione watoto wake bado wadogo jamani. Mama Samia, Mama Samia, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi, wewe ni mzazi jamani, wewe ni mzazi. Mtoto anauma, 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 hajaugua, hajaugua jamani, hajaugua Omari, anacheka tu, anacheka tu Omari, acheka tu, ananitania, anaita we mama yangu, mama yangu, mama Eli yuko wapi?
Mama, mmeridhika kuzika sasa?
Oh, Ni mzee sasa baba, mashaka lazima yapo.
Mnaridhia mziko au bado mna mashaka?
Mtu amekufa kwa kipigo, eh? Kawawa na nini Omari? Kawawa na nini Omari? Wamepiga wameua, wamepiga wameua, eh?
Kwa hiyo kabla mjapata majibu mmekubali kuzika?
Kweli kweli kweli, mtoto wangu ni Muislamu. Kama wakisharekebisha serikali iruhusu azikwe, aache kukaa kwenye mafiriji, aache kukaa kwenye mafiriji. Anaungua mtoto wangu, anaungua, amekufa na maumivu makali. Wamepiga wameua, wakatupe kule.
Pole sana.
Yeah. Mariam hajaumwa mtoto wangu, hajaumwa, hajaumwa, hajaumwa. Kamtafutie wapi mimi? Tafutie wapi mochwari? Niende nikaangalie, nikaangalie walivyomtoboa, nikaone walivyotoboa, nikaone walivyomtoboa mzungu wangu, mzungu wangu Omari, mzungu wangu Omari, mzungu wangu Omari. Watoto wake wako wapi? Watoto, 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 watoto jamani, watoto Amidu, watoto Amidu, Amidu, watoto, watoto jamani, watoto wako wapi? Watoto, watoto. Aimani, Aimani, miaka mitatu, miaka mitatu, aende wapi? Nani amubebe? Amubebe, amubebe. Yo, ungeacha watoto wake wakakua, ungeacha watoto wakakua jamani. Aliwatukana Omari, aliwaibia, alikosa nini mpaka mnamtoa roho? Oho, oho, najua Omari sio mgomvi, hajui kugombana na watu, hajui kugombana na watu. Omari sio mgomvi jamani.
Nina imani umeweza kuona. Mimi kile ambacho namaliza nikisema Suluhu Hassan popote alipo, hakuna siku ambayo atapata amani. Namba mbili, hii damu ambayo amemwaga ameingia uongozini haitaenda bure, itamuandama. Penye atakuwa nalala hata lala na amani. Yeye ni rais, lakini penye atakuwa nalala hana lala, atakuwa nalala na amani. Hawa wote ambao ameweza kuua, damu yao itakuwa inamtembelea usiku mpaka siku ambayo ataamua kuomba msamaha. Niliona akisimama na kusema kwamba wale ambao waliuawa hawakukuwa Watanzania, wale ambao walikuwa wanaandamana hawakukuwa Watanzania. Huyu mama ambaye analia ni Mkenya? Huyu mama ambaye analia, umesikia akimtaja rais wa taifa la Kenya? Si amemtaja Samia Suluhu? Samia ulipo, hakuna siku ambayo utapata amani mama, kwa kumwaga damu ya Watanzania bure ili uweze kupata uongozi.